Nani?
Wewe unaniuliza kama nani?
Hivi ni mke wangu ni wewe au kuna mtu nyuma yako anaongea maneno hayo?
We, usiniite mke wako. Eti mke wangu, huoni aibu hata ujisikii vibaya? Yaani ungejua sikupendi we mwanaume.
Haunipendi?
Unajua nini we mwanaume? Sikupendi. Yaani mimi sikupendi wewe. Yaani nilijua hata ni mwanaume. Yaani sijasikia chochote, yaani sisikii kitu. Yaani nimekuonea huruma hata basi jiongeze, hamna kitu kwako. Pesa huna. Kitandani naye ni hewa. Yaani sana vumilia nini kutoka kwako? Yaani sisikii chochote, yaani sijawahi kufeel chochote kwako.
Hivi maneno unaongea wewe?
Hey, we.
Wewe mke wangu. Basi kama nimekukosea mke wangu, naomba nisamehe tu. Nakuomba lakini.
Sitaki uchuro. Sitaki, no.
Nakuomba mke wangu.
Wewe Sharukani. Sitaki.
Mke wangu nisamehe. Sikia sweet. Honey, baby, naomba nisamehe mke wangu. Tuzungumzie maisha mke wangu.
Babangu, nikusamee kwa kipi? Kwa nini? Nikwambie kitu baba. Pesa huna. Huna, yani huna chochote, yani hata muonekano huna. Afu bado kitandani naye ni hewa. Yaani sana vumilia nini kutoka kwako?
Honey, baby, nakuomba mke wangu.
Usinichurie wewe. Ah.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Sihitaji nikuone nyumbani kwangu. Kistaarabu tu. Ondoka mpuuzi wewe. Sikia. Motoka ni chombo kali kali ya kwenda. Sababu zako.
Wewe ndo linakugasigasi hili pumbavu hili. Hapo ndo linao kusumbua wewe bebi wangu. Hili sasa mimi hili nalionyesha kwamba mimi ni nani. Yaani wewe ndo unazunguka zunguka mitaani kusumbua mabebi za watu au sio? Angalia kabisa. Yaani mimi naweza nikakubamiza na babangu akaja akakufunga sasa hivi.
Niangalie. Sina kwamba mimi sikupendi.
Angalia kwenye sura ya mwanaume mwenzio, sio kumwangalia bebi wangu. Yaani naongea na wewe. Hapo mimi naongea na nilio.
Ndakuua. Yaani hii namba ni chafu sasa. Alafu nitamwambia babangu akufunge.
Ana utani huyu. Yaani kuna watu wana utani, wana utani. Eti anachezesha miguu hivi hivi hivi. Sikapenda kufa mwenyewe, nani amuokoe? Sijui nimuokoe kwanza nimtandike fimbo.
Kwa sababu pale unakuta babake na mamake wamekaa huko nyumbani, wanajua mtoto wao yuko anapambana. Kumbe mtoto wao jinga jinga liko linapambana kuhusu mapenzi, limeumizwa na mapenzi huko linaanza kujinyonga. Unajua kuna watu wanapenda kumbifu Mungu. Sasa hapa nikisema nimsaidie, sinakuwa ninaharibu kazi za watu. Israeli mtoa roho hapo akiniona mimi, sasa mimi ninamzuia riziki zake asilipwe mshahara huko. Huyu lazima nimtandike kwanza, ndio nikutandike ndio nakusaidia. Unambifu shetani. Anasikia raha. Anasikia raha. Silikuwa unamtamani Israeli. Israeli si yuko upande huu. Sasa kwa kusaidia na kutandika fimbo kwanza ndio nakusaidia. Hizi siku nyingine ujifunze hakunaga msaada wa bure bure. Na kutandika fimbo. Unasikia hiyo? Unasikia hiyo? Lazima upate vya utamu.
Hivi wewe, yule ulomweka kule ndani ni nani? Alafu mbona unasaidia watu usiwajua wewe? Sinaongea na wewe.
Unawasaidia watu usiowajua. Wewe mimi nakujua. Wewe mimi nakujua. Usisahau ulikotoka. Kumbuka ulikotoka. Yaani binadamu, kwa nini mna roho mbaya mbaya sana? Si kila mtu anayependa kusaidia watu atalipwa hapo hapo. Wengine wanakujaga kulipwa watoto wao, wengine wanakuja kulipwa vizazi na vizazi vyao. Unakuta kuna kizazi kinakuja kubarikiwa tu, kinafanikiwaga, kila kinachofanya kinafanikiwa. Kumbe ni mbegu. Unakuta kuna mwanaume mmoja aliipandaga huko nyuma. Unakuta kuna mama mmoja saizi ana roho ya kusaidia watu. Hiyo ni mbegu anaipanda. Watoto wake baadaye wanaanza kuja kuishi. Yaani ile familia ile ina bahati, ile wale watoto wana bahati. Yaani hawajasoma lakini wanapata kazi. Kuna mama mmoja alijitoa kusaidia watu wengine. Kile unachokipanda ndicho ambacho unakivuna. Acha ujinga. Wewe mwanamke kumbe mbaya hivyo eh? Unamsaidia yule unamjua. Jifunze kupanda mbegu. Kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Wewe inaonekana wewe ulipanda ubaya.
Ndio maana ukaachwa na mabegi yako pale pale, yule mwanaume mjinga mjinga akakuacha yule. Una matatizo. Una matatizo kweli wewe. Umeanza kuona hapa wewe hapa pale pale wewe ni mama mjengo. Eh? Unaanza kuona wewe unamiliki huu msitu. Eh? We. Toka hapa. Pumbavu kabisa. Toka hapa. Toka. Unaanza kunitibua nyongo asubuhi asubuhi. Firigisi nyongo mkaliaini wewe. Shendimbwe. Ah, unamsaidia huyo, unamjua huyo? Ha! Ha! Huyu vipi yuko na maisha huyu? Vipi yuko na maisha huyu? Hakuna kitu. Kuna kumiliki katika miguu. Hii miguu inamiliki. Sasa umiliki hakuna hapo. Hapa. Hakuna umiliki. Sasa hapa tunakuja kwenye tatam. Hapa pana pumlet. Pumlet. Pamlet hapa. Pana pamlet. Unaona mambo hayo? Au hatari. Dono. Sasa sikia. Ufanye elewe. Ninakuachia mimi nenda kutafuta chakula. Kashamka huyo. Kashamka, ufanye elewe.
Hivi wewe mwanaume, kilichokuleta huku ni nini? Wewe si ulinifukuza kule? Alafu ulivyokuwa ajabu wewe mwanaume, huoni hata aibu. Alafu unajileta huku unajifanya unaumwa. Eh? Unataka nini kwangu? Wewe si ulinifukuza? Sasa hivi nimeanza kuwa nimekusahau, lakini tena umerudi kwangu. Umekuja kufanya nini? Si ungebaki huko na maisha yako. Na huyo mrembo wako unasema anaingia. Hajakufuata mpaka leo. Nakuuliza, hajaja mpaka leo. Yaani nakushikia wewe. Alafu cha ajabu ulivyokuwa mwanaume ajabu, eti unakuja huku unajiigiza unaumwa. Wewe unaumwa wewe? Tunaongea na wewe. Alafu mbaya zaidi unajileta hapa unajifanya unaumwa. Wewe unaumwa unavyojiona hapo. Alafu mimi naongea na wewe unajifanya uko bize. Wewe hapo. Wewe ulisema unitaki. Kilichokuleta ni nini hapa? Eh? Mwanaume ni mimi nifurahi. Unajipendelea tu wewe. Mwanaume ni nifurahi. Mimi nilishakusahau wewe. Nilikuwa na maisha yangu. Naongea na wewe alafu uko bize. Sinaongea na wewe. Unajua nakuchukia wewe. Yaani nakuchukia. Nakuchukia, nakuchukia, nakuchukia.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe. Unaenda wapi? Wewe. No, mgonjwa yuko wapi? Umwacha nani mgonjwa? Wewe.